Naam, tuanze Surat Amma. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Hasbuk. Amesoma amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, aya 5. Kwanza Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inajitafsiri. Qur'ani yenye kufanana, kufanana katika uzuri, kufanana katika maana, kufanana katika muundo. Ndiyo maana ikawa Suratul Fatiha ndiyo mama ya Qur'ani, kwa sababu maana yote ambayo imekusanyika katika sura 113 yote ipo ndani ya Suratu Al-Fatiha. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hapa kwenye Surat Amma, sura imegawanyika katika muundo tofauti. Muundo wa kwanza ambayo ndiyo Allah anaanza, anasema Subhanahu wa Ta'ala, amma yatasaalun. Anaanza na swali, hawa wanaulizana kuhusu nini? Kwa kipi wanaulizana? Amma yatasaalun. Asili ya amma ni an na ma, na hii ni istifhamia, lakini kwa sababu ya nun sakin pamoja na mim ni idghamia, au kuna idgham ikakusanyika ikawa amma. Mwenyezi Mungu anaanza sura kwa ukali. Kitu gani wanajiuliza? Amma yatasaalun. Allah anasema anin naba'il azim, wanaulizana kutokana na naba. Naba ni habari, habari tena iliyokuwa ni adhimu, habari ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshushiwa, wahi ambao umeteremka. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Hii habari hii wahi iliposhuka, wenyewe kwa wenyewe walikhtalifiana. Unasema wanazuoni tafsir kama Ibn Kathir au pia Imam al-Mawardi kwenye kitabu chake An-Nukat wal-Uyun, pia Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Zadu Sayr au Zadu al-Masir kama sijakosea, wanasema kwamba hapa wametofautiana katika hali mbili, minhum man kadhaba wa minhum man amana wa saddaq. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wahi, habari ambayo wenyewe wamekhtalifiana, kuna walioamini na kuna waliokadhibisha. Baada hapa Allah anasema kalla sayalamun, kalla, hakika, hakika watafanya nini? Watafahamu. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, kisha hakika watafahamu. Hapa wanazuoni wanasema kuna taukid, kuna msisitizo. Unamwambia mwanao utanitambua, utanitambua. Kwa nini nimerudia mara mbili? Kwa sababu ya kuweka msisitizo, sawa. Lakini kabla hapo wanazuoni wanasema kalla sayalamun, hii kwa ajili ya watu waliokufuru, waliokadhibisha. Hakika mtafahamu. Mtafahamu lini? Kwenye Suratul A'raf Allah anasema hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bilhaq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana au nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah anasema hawa makafiri hawangojei isipokuwa kuona tafsiri yake, uwazi wake, ta'wila. Yauma yati ta'wiluhu, wakifufuliwa sasa, kiyama hii hapa, malaika hawa hapa, jahannami hapa mbele yao na nguruma, wanaona malaika wa adhabu, wanaona waumini wapo katika madhahir mazuri, watasema yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl, walitupa wao, ambaye hii alladhi hum fihi mukhtalifun, qad jaat rusulu rabbina bilhaq, walikuja mitume tena kwa haki. Leo sisi tumewakadhibisha, nani wa kutusaidia? Mwenyezi Mungu anaambia hakuna wa kuwasaidia, kuleni kile ambacho mmekizusha, waliyadhu billah. Allah anasema pia kwenye Surat Qaf, siku ambayo kafiri yatatamani, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, hii yote inaingiza mdomoni. Anasema nini? Ya laitani Atajuta, kwa nini sikumfuata mtume, kwa nini nimekadhibisha? Kwenye Surat Qaf Allah anasema fabasaruka alyawma hadid, leo unaona. Ulisema mimi siamini isipokuwa kwa macho, ima kwa kunusa au kwa kusikia. Sijamuona Mwenyezi Mungu wala mtume wake, sijaona miujiza, sikusikia miujiza. Kwa hiyo wewe kwa mujibu wa hawas tano ukasema mimi siamini isipokuwa kwa hizi tano. Leo sasa umeona mbele yako kile ambacho umekadhibisha, hali ya kuwa hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikufikia, tena burhani ilikuwa ya wazi. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Wanazuoni wa nahwu wanasema hii si taukid, kwa sababu taukid hairuhusiwi kukatwa na kitu chochote. Ilitakiwa kwa mujibu wa nahwu kalla sayalamun kalla sayalamun, lakini min babil maana ni sahih, ni min babil nahw, min babil maana ni taukid. Sawa? Tayib, fungu la kwanza tumelimaliza. Naam.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Naam, Allah baada ya kueleza hali yao walivyokuwa duniani, kisha akamalizia ile ya kwanza kwa kusema watatambua siku ya mwisho. Anakuja kuonesha miujiza na kudra yake. Naam.
والجبال أوتادا.
Allah anaanza kwa kuwauliza, sisi nani? Alam naj'al ardha mihada, je, hatukufanya ardhi kuwa ni tandiko, mumahadan lakum, hatukufanya ardhi ikawa si ngumu sana mkashindwa kupalilia mkatoa chakula chenu. Hatukufanya ardhi kuwa ngumu sana mkashindwa kutembea. Hivyo hivyo hatukufanya ardhi kuwa laini sana mkashindwa kutembea na kukaa, bali tumeiweka kuwa kwa munasaba wa hali yenu ikawafaa, tena tandiko. Naam, alam naj'al ardha mihada waljibala autada. Alipotaja ardhi, na ni dalili ya wazi kwetu sababu tuko kwenye ardhi, akasema waljibala autada, na majabali kuwa ni misumari au vizingiti. Watad ni ile ambayo inagongewa katika khema. Ukiwa na hema kuna misumari unagongea. Na angalia subhanahu wa ta'ala katumia mfano uliokuwa hai tena ya wazi yenye kufanana na jabali. Sasa hivi wasayansi wanasema mlima huu unauona juu, chini hapa pako hivyo hivyo kama hii unavyoiona juu. Kwa yenyewe iko hivi na chini iko kama hivi ilivyokwenda chini, ili ishikilie vizuri. Yani leo ukiona hii ndio ardhi, hii jabali, ukiona kuna jabali urefu ni huu, tambua ya kuwa chini pako hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema waljibala autada, kafananisha na misumari, na msumari wa hema au vizingiti inakuwa ni refu juu na chini. Naam.
وخلقناكم أزواجا.
Kisha Allah akatoa tena fadla, miujiza yake kwetu, akasema tukawajalia mkawapea. Allah alikuwa na uwezo wa kutujalia kuwa jinsia moja tena wenye kufanana wote sawa, lakini niwaulize wanadamu vizazi vyote wote tuwe rangi moja, sura moja, shakli moja, urefu sawa, ipi ngumu? Au kila mmoja kuja na shakli yake, ipi ngumu? Kila mmoja anakuja na shakli yake ni ngumu, sio? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kudra miujiza yake, kila mmoja akawa ni tofauti. Kwa hikma yake amemjalia kila mmoja kuwa huyu Mwarabu, huyu Msomali, huyu Mpemba, huyu, kila mmoja na jinsi yake. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kujalia watu wote wakawa sawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwa hikma na muktadha anayejua yeye Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wa khalaqnakum azwaja. Hapa pia kuna maana naomba uizingatie. Angalia, Allah ametaja ardhi, kisha jabali, kisha akataja nimewaumba katika pea mbili, mume na mke, mwanaume na mwanamke. Na asili ya mwanamke imetokana na mwanadamu na mwanamume ambaye ni Adam, alitoka kwenye mbavu ya Adam alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu aliona hikma yake akamuumbia Adam mwanamke ili kwake iwe ni stara, utulivu. Sawa? Anasema pia kwenye Qur'an libasa, Ni mfano wa nguo. Mke kwako ni mfano wa nguo, ni pambo kwako, pia pamoja ni starehe kwako. Naam. Waja'alnakum azwaja wa khalaqnakum azwaja,
وجعلنا نومكم سباتا.
tukajalia usingizi wenu, naumakum, usingizi wenu, subata min as-sabt. Sabt maana yake inqita' an al-a'mal. Tukajalia usingizi kwenu kuwa ni starehe, mapumziko ya kustarehe. Kwa nini? Mtu sasa hivi akilala amechoka. Ukikesha siku nzima umechoka, hata macho yanakushinda. Wale wanaoendesha magari makubwa wakikesha anapata ajali, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu ya usingizi. Allah ameumba usingizi kuwa ni starehe kwako, lakini yule aliyekuwa ni hoi bin Taaban akienda akalala, asubuhi akiamka unamkuta katika hali ya nashat. Na hii ni kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejalia kuwa hivyo. Waja'alna nawmakum subata ay inqita' 'anil a'mal washawaghil, usingizi kuwa ni mapumziko kwenu kutokana na kazi zenu. Naam.
وجعلنا الليل لباسا.
Waja'alna al-layla libasa, kataja tumeomba mke na mwanamume, kisha usingizi, kisha tukajalia usiku kuwa ni vazi. Yani ile giza la usiku mithili yake utasema ardhi imefunikwa na jilbab nyeusi. Hata ukipanda katika sehemu iliyokuwa ni refu, ukichungulia mpaka mwisho, unaona hii giza limefunika ardhi yote. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Na ametaja usingizi kuwa ni vazi. Ametaja kuwa usiku kuwa ni vazi baada ya kutaja kwamba kuna usingizi. Maana yake sehemu ya usingizi ni kwenye usiku. Waja'alna layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, tukajalia mchana kuwa ni sehemu ya kutafuta aish. Hii maasha asili yake ni masdar ya fi'li ya asha yaishu aishan. Kwa hiyo imetokana na maisha. Tukajalia mchana kuwa ni maisha, sehemu ya pirika. Sawa mashekhe? Lakini kuna watu sasa hivi wameipindua ile fitra ya Mwenyezi Mungu, wameipindua. Usiku ndio umefanya kwa mchana, mchana imekuwa usiku. Mtume alikuwa hazungumzi na mtu yoyote baada ya isha, moja kwa moja anakwenda ndani kwake, na alikuwa halali baada al-maghrib au kabla al-isha kama hadithi ilivyokuja, kwa sababu ili kuweza kuamka alfajiri na kusimama kisimamo cha usiku. Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Naam.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Allah anasema tukaumba juu yenu. Kaanza na miujiza kwanza. Jambo la kwanza ametaja wale ambao wamekadhibisha siku ya mwisho na hali yao baina ya muumini na kafiri, kisha kataja mtatambua. Baada ya muundo huu ameelekea kutaja miujiza na kudra yake kwetu. Sawa, akataja ardhi, kataja miujiza, lakini miujiza ya kwanza aliyoitaja hakuanza na juu, kaanza na chini, ambayo ni rahisi sisi kwetu kuona. Kaanza na ardhi, kisha akataja akataja akataja, sasa anahamia juu. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, tukaumba juu yenu mbingu saba. Tena Allah ametaja wasfa ya shidada, shadid, yenye nguvu. Allah anasema kwenye Surat Qaf, afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hawakutizama juu mbinguni, mbingu juu yao hawakuiona. Kaifa banainaha, tumeijenga vipi? Wazayyanaha, tukaipamba hii mbingu hii. Wama laha min furuj, hauoni tundu au ufa juu, hakuna ufa wala tundu juu. Na kwenye Surat Dhariyat Allah anasema wasamaa banainaha biaidin wa inna la musiun, na mbingu tumeiumba kutokana na nguvu zetu. Wa inna la musiun, hakika na sisi ni wenye kuzipanua. Hapa watu wengi kuna tatizo limetokea kwenye hii neno aidin. Wengi wamefahamu kwamba aidin hapa ni maana ya yad, lakini kisarf, kilugha, kinahu ni makosa, tena makosa ambayo haanguki mtu. Kuna tofauti baina aid na yad au aidi.
Aidi iliyotajwa hapa kwamba tumeiumba mbingu kutokana na nguvu zetu, si maana yake mkono. Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu kutokana na mkono wake. Mwenyezi Mungu ana mkono, naam, kama hadithi ilivyokuja, ana mikono miwili. Na imekuja hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume anasema na mikono yote Mwenyezi Mungu ni kulia, wakilta yadullahi yumna. Akasema wanazuoni ya kwamba mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na ile hadithi imekuja zote ni mkono wa kulia, hakuna mgongano. Kwa sababu gani? Mkono wa kulia na kushoto ni katika uhalisia, lakini mikono ya Mwenyezi Mungu yote ni kulia, inataja kwamba kulia upande wa fadhila, zote zenye fadhila zenye kufanana katika ubora. Lakini je, nikisema mkono maana yake ni sawa na mikono yetu? Hapana. Mkono wa mbuzi na mkono wa mwanadamu ni sawa, zote mikono, lakini kila mmoja ina wasfa. Lakini hapa tunasema naam, imekuja hadithi, zimekuja aya kama kwenye Suratul Maida, Mayahudi waliposema yadullahi maghlula, Mwenyezi Mungu ni bakhili wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu akawajibu kwa kusema bal yadahu. Hapa imekuja yadahu muthanna, alif tathnia, mikono miwili ya Mola wako ni nini? Mabsutatani, yenye mwenye kugawa Mwenyezi Mungu kwa mikono yake yote miwili. Lakini mikono iko vipi? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu hajatuambia kaifia yake, lakini ametueleza kwamba ana mikono. Sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusilimu, tukubali. Na hii ndiyo maana ya imani na taqwa. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Wacha Mungu kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaib. Kuna tofauti gani baina yako wewe na asiyekuwa Muislamu? Kwamba wote nyinyi hamwamini ghaib. Tofauti ile jauhara baina yako wewe na asiyekuwa Muislamu ni kwenye imani ya ghaibu. Haujawahi kumwona mtume. Mimi nazungumza na wa karne 2025. Hujawahi kumwona Mwenyezi Mungu, wala hujawahi kumsikia Mwenyezi Mungu akisema, wala haukuwahi kumsikia mtume wake akisema. Lakini tumeamini kwa macho ya moyo kabla macho ya kiwiliwili. Na hii ndiyo kuiman bil ghaib. Kumcha Mwenyezi Mungu ni hapa. Aidin hapa ni asili yake ada ya idu aidan, sio ile yadi ya mkono, na hata wazni yake inatofautiana. Ada ya idu biaidin asili yake au mizani yake kama baa yabiu bai'an, kala yakilu kailan. Hii ilmu ya sarf. Ama hii yad, mkono kama mkono, jamii yake au masdari yake haiwi aidi, inakuwa ni aidi ambayo ni jamu taksir, na wazni yake inakuwa af'al. Almuhim tusiingie kwenye bahari ya sarf. Wasamaa banainaha biaidin wa khalaq nini wa banaina fawqakum sab'an shidada. Naam, baada yake
وجعلنا سراجا وهاجا.
tukajalia siraj, mwangaza, tena wahaja, yenye kumulika kwa wingi, tena yenye harara ndani yake. Hapo hapo inamulika kwa nguvu, ndani yake hapo hapo ina ukali. Anakusudia nini hapa Mwenyezi Mungu? Anakusudia jua, anakusudia jua. Angalia Mwenyezi Mungu anavyokwenda kwa taratibu, moja baada ya nyingine. Kataja mbingu, hautaona ufa ndani yake, mbingu saba hii, lakini ndani ya mbingu kuna neema nyingine ambayo neema ya jua. Naam.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Allah kataja akasema, kwa kuonesha neema yake ya tatu, tukashusha kutokana na mawingu min almu'sirati, mu'sirati min al'asr. Yani Mwenyezi Mungu kafananisha mawingu haya yenye kuteremsha mvua, amefananisha na nini? Ni sawa na nguo iliyoroa kisha ikakamuliwa. Tena maan thajaja, maji yenye kumiminika kwa wingi. Thaj ni kathra, ay bil kathra, yenye kumiminika kwa wingi. Kwenye Surat Nuh anawaita watu wake na anawatajia fadhila ya istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Fadla na neema ya istighfar nini? Yursil samaa alaykum midrara, atawashushia kutokana na istighfar, atawashushia mvua tena kemkem duniani hapa. Midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atawaongezea mali pamoja na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na watawajalia mabustani hapa duniani na watawajalia kuwa na mito. Naam, hapa imetajwa mbingu, kisha jua, kisha mawingu, kisha mvua. Hii maneno ya Mwenyezi Mungu hayaja kwa bahati mbaya, kuna makusudio hapa. Jua, mawingu, mbingu. Naam, endelea, bado utakuta kuna makusudio mengine. Naam.
لنخرج به حبا ونباتا.
Baada ya kutaja jua, mawingu tena yenye kutoa maji ndani yake, mawingu ambayo kilo yake ni matani na matani. Kafuatilie hii wingu unaliona juu yako hapa ni zito kweli kweli, Sheikh, lakini haianguki. Asili yake ni barafu iliyoganda, lakini haianguki. Lakini Mwenyezi Mungu ndani yake anatoa uhai. Maji yakishuka inakuja kwenye ardhi, tena ardhi ambayo ni ngumu, ganda ngumu hii. Allah kwenye sura Hajj anasema fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat warabat, maji ikigusa ardhi inatikisika ardhi, kisha warabat, inatoa ndani yake mmea ambaye ni chakula. Hii kwako ni sakina, ni tandiko, lakini ndiyo masdar ya kutafuta chakula chako. Si hivyo tu, mpaka wanyama wako, mataan lakum wa li an'amikum. Sawa? Tayib, mvua ikishuka nukhrija bihi habban wa nabata, ili tutoe ndani ya mvua hii ambayo ikigusa ardhi nafaka, hab nafaka, maharage na aina yote ya nafaka. Sawa? Wa nabata, nabata hapa ni matunda. Kwa hiyo inatoka ndani mwake nafaka, pia inatoka ndani mwake matunda. Naam.
وجنات ألفافا.
Wa jannatin alfafa, na mabustani alfafa, ay almultaf ba'dahu ala ba'd, na majani ambayo yanaota kutokana na hii maji mvua, tena majani yake yenye kupandana, maanake inajulisha nini? Nyingi, majani kuwa nyingi. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye mmea nyingi. Naam.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Hili fungu la pili limekwisha. Fungu la kwanza tumeanza amma mpaka thumma kalla sayalamun. Fungu la pili limeanza naj'al ardha mihada, ambayo Allah anatuonyesha fadla na qudra na miujiza yake kwetu. Imeishia hapa kwenye wapi? Kwenye aya inayosema wa jannatin alfafa, mabustani yenye majani yaliyokuwa mengi. Baada ya hapo anaingia fungu la mwisho sasa, na hii ndio fungu ambalo au muundo ambaye Allah atamaliza sura. Anasema inna yawmal fasli, inna katika hurufu ta'kid au tawkid, anasisitiza hakika siku ya mwisho, siku ya kutenganisha. Inna yawmal fasl kana miqata, yenye muda wake maalum, haichelewi wala haiji mapema. Na ikisema miqata au al-ajal al-mahdud au al-ma'hud, ajali yoyote. Kiarabu shida kutafsiri kama Kiswahili unakosea. Ajali hapa inakusudia matatizo, lakini ajal kwa Kiarabu manake ni muda, muda ambao umewekwa. Baada ya salatul maghrib mpaka isha kuna dakika ngapi? Tuseme lisali zima. Asili ya kitu ambacho kimewekewa mwanzo na mwisho kinakuwa kinaisha haraka, na hii dunia itaisha haraka. Maisha ya duniani mafupi, maisha ya barzakh ambayo ni makaburini ni marefu, lakini maisha ya akhera ni marefu mno, tena isiyokuwa na mwisho. Na kuna watu tokea Nabiullahi Adam au tuseme Habil ipo kaburini mpaka leo, lakini iwapo akiwa mtu mwema hatohisi isipokuwa ni muda mchache, kama hadithi ilivyokuja, watahisi ni kama baada al-asr mpaka karibu na maghrib, muda mchache. Na hali ya kuwa hapo wanafunguliwa katika mlango wa pepo na wanasema, Mwenyezi Mungu simamisha saa, simamisha kiyama, tuingie peponi.
Wanaona makazi yao peponi yale pale, na wao wapo wapi? Kaburini. Lakini kuna watu lilasaf, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, wamekanusha hakuna adhabu ya kaburi. Hamkusoma aya ya Mwenyezi Mungu kwenye suratu Ghafir, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah ametaja hali ya watu wa Fir'aun, akasema hawa Fir'aun hawa, au kwenye aya nyingine, duniani walikula adhabu, kaburini watakula adhabu. Annaru, moto, yu'raduna 'alayha, watasogezewa moto huu, ghuduwan wa ashiya, usiku na mchana. Hii sio akhera, hii ni kaburini. Wa yawma taqumu saa, na siku kiyama kisimama. Sasa adhabu gani hii na kiyama shasimama? Kabla yake kuna nini? Ni adhabu ya kaburi. Lakini wao wametumia aya kwenye surati Yasin kwa uelewa usiokuwa sahihi. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Watasema nani aliyetuamsha katika usingizi wetu? Wakasema huu ni usingizi, hakuna adhabu. Tunasema hapana, hapa ni baada ya parapanda ya faza, sababu parapanda inapulizwa mara mbili. Kuna parapanda ya faza na kuna parapanda ya kuinuka. Parapanda ikipulizwa ya kwanza, watu wote hufariki. Hata itafika kipindi hakuna aliyekuwa hai katika ulimwengu huu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda fulani nimesahau, lakini kama sijakosea, kama miaka 40, Allahu a'lam, hakutobaki na mtu yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah atasema, wafalme mko wapi? Sasa muda ule adhabu ya kaburi imesimama, lakini kabla yake kuna nini? Adhabu ipo. Kuna watu wanakula mkongoto chini. Hadithi ya Ibn Abbas kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim kwenye muttafaq, Mtume anasema, au Mtume alipita, hadithi ya Ibn Abbas akapita, mara Rasulullah sallam ala qabraini, alipita Mtume baina ya kaburi mbili, akachukua china au jani akalikata, akachukua moja akalipandikiza kwenye kaburi moja, nyingine akapandikiza kwenye kaburi la pili. Akasema hawa hakika wanaadhibiwa, hawa wenye kaburi wawili wanaadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa kitu kikubwa. Ikiwa kitu si kikubwa, kwa nini wanaadhibiwa? Kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini baina ya watu si kikubwa. Kwa sababu gani? Mtume akataja mmoja anaadhibiwa kwa sababu hii na mwingine anaadhibiwa kwa sababu hii. Yule anayeadhibiwa, hasa watu sasa hivi wanasema umbea mtamu, huwezi kuishi bila umbea. Mwili mmoja, wengine wanasema kwamba mwili unaniwasha, nataka kusikia umbea. Mmoja kana yamshi bin namima, alikuwa akieneza kama hivi unavyosema umbea au kashf fulani anakusema, hii ndio namima, kusengenya, ambayo baina yetu sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Ndio maana Mtume anasema wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi katika jambo kubwa, lakini lenyewe ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakafanya nini? Wakaadhibiwa. Kuna kaida, kanuni, chochote ambacho wewe utaadhibiwa ni dhambi kubwa. Mfano, kuburuza nguo, izar, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nari, chochote ambacho kitavuka fundo mbili ya mguu, kile kipande kidogo kile, ukaburuza nguo wewe, hii utaadhibiwa. Madamu utaadhibiwa, maana yake hii dhambi ni kubwa. Hiyo kanuni chukua katika Uislamu, chochote ambacho wewe utaadhibiwa ujue ni adhabu kubwa. Sawa? Almuhimu turudi kule. Mwingine kana la yastatiru min albaul, hajikingi kutokana na mkojo. Sasa huyu hajikingi kutokana na mkojo haraka haraka, na kujikinga kutokana na mkojo ni katika njia mbili: wewe usijinajis, pia usikidhi haja yako katika mazingira ambayo akija mwingine utamfanya nini? Utamnajis. Sawa jamani? Na hii imekuja hadithi Mtume, au kuna ufahamu huenda kawa sio sahihi baina ya watu kwamba anayekuja kwa kusimama ni kosa. Inawezekana maneno yangu ikawa ni mujmal, Inawezekana ikawa jumla ikafahamika vibaya, lakini ninachokusudia alibra, makusudio ni kujikinga na mkojo na kumkinga mwenzio na nini na mkojo. Utajua mwenyewe kama wewe Mchina, mkono juu, miguu juu, mkono chini, na haikugusi mkojo, utajua mwenyewe. Sababu imekuja hadithi kwamba Mtume alikuwa mmoja katika safari akiwa na sahabi, kama sijakosea Hudhaifa, alikuwa amesimama katika jalala lilokuwa la chini, yeye amesimama kwenye ncha kama hivi juu. Akawa Mtume anakidhi haja yake ndogo kwa nini? Kwa kusimama. Tena akawa anamwambia Hudhaifa amletee maji. Hudhaifa anasema nikasogea, Mtume akanipa mkono wa kulia, nikachukua yale maji nikajitoharisha. Maanake Mtume pale lau angesema achuchumae, mkojo ungemfanya nini? Ungemgusa. Jamani, sisi tumeelewana eh? Tayeb. Kuna baadhi ya watu nimekutana nao mimi wanasema anayekuja kusimama ni kafir. Hii si sawa. Hikma au jazba si sawa. Kuwa na ghira, wivu na dini yako ni katika mahala pake. Sehemu ya nguvu tumia nguvu, sehemu hakuna nguvu situmie nguvu. Hii ndio dini, sawa? Tayeb. Lakini hivi vyoo vyetu marumaru, jamani, tuseme ni ukweli, marumaru kama hii au vyoo vyetu sasa hivi, ukikidhi haja yako kusimama, kuna hatihati ya nini, ya kumchafua mwingine, sawa? Lakini ukichuchumaa katika sehemu ambayo iko karibu na wewe, kuna hatihati ya wewe kujifanya nini, kujichafua. Sawa jamani? Tayeb, naam. Tumeingiaje katika masala ya kukidhi haya? Subhanallah. Naam.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Fungu la mwisho hii, inna yawm al-fasli kana miqata, hakika siku ya mwisho ni siku maalum. Yawma yunfakhu fi suri, hapa anazungumzia siku ya mwisho, akasema siku itapoulizwa parapanda, parapanda ya kwanza, fatatuna afwaja. Hapana, si parapanda ya kwanza, hii ni parapanda ya pili. Kwa sababu gani amesema mtakuja kwa makundi, tena kwa wingi? Fatatuna afwaja. Hii si parapanda ya kwanza, ni parapanda ya pili. Na anaipuliza parapanda ni Israfil alayhi salam. Naam.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Hii mbingu ambayo Allah amesema wa khalaqna fawqakum sab'an shidada, tukaumba juu yenu mbingu saba tena yenye nguvu. Mbingu ambayo Allah anasema hautoona ufa au shimo, siku ya mwisho itafunguliwa na itakuwa ni mlango. Mlango wa kina nani? Anasema Allah kwenye Suratul Furqan, yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzila almalaikatu tanzila, siku mbingu itapasuka, watashuka malaika. Wa nuzila almalaikatu tanzila, watashuka malaika. Sawa jamani, hii mbingu naiona hii siku ya mwisho itabadilika, itakuwa ni mlango. Naam.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Allah anasema wasuyiratil jibalu, suyirat min as-sayr, itahamishwa, itasogezwa. Aljibalu fakanat saraba. Allah anasema jabali itasogezwa au itahamishwa, itang'olewa na itakuwa mfano wa sarabi. Sarabi kwa kizungu inaitwa, au saraba inaitwa mirage takriban. Naam, inaitwa mirage. Hii ukitembea katika jua kali unaona kana kwamba kuna maji mbele yako, hasa barabarani. Kwa Kiswahili inaitwa nini? Mpatilia kwa Kiswahili fasihi wanaita sarabi. Sijajua kwa lugha ya watu. Imam, ukitembea katika barabara kwenye jua kali unakuta mbele yako kama kuna maji eh? Mazigazi. Jamani, imefahamika eh? Jabali itakuwa mfano wa mazigazi, haipo ipo, haipo ipo. Na mwanzoni siku ya kiyama jabali ambayo imefanya ardhi kufanya nini? Kushikamana, itapondwa, itakuwa mfano wa mchanga. Kwenye sura Taha, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa Fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Jabali itangolewa, itapondwa, itakuwa ni mfano wa mchanga. Ardhi ya hesabu si ardhi kama hii. Fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Sahira ni ardhi, wanazuoni wanasema ni ardhi nyeupe, ardhi ya hesabu. La tara fiha iwajan wala amta, ardhi imestawi, huoni mdidimko wala huoni chochote ambacho kimenyanyuka, yote ardhi iko sawa. Na Allah anasema kwenye suratul Qari'a, kal'ihni al-manfush, kal'ihni al-manfush, utaona jabali siku ya mwisho kana kwamba ni pamba iliyozagaa, yani zinarukaruka. Na wanazuoni tafsiri wanasema pamba zipo katika aina tatu, miongoni mwake nyeupe, kijani, nyeusi, nyekundu. Pamba hizi sufi. Na subhanallah, jabali nayo hivyo hivyo, kama kwenye sura al-Hajj kama sijakosea, Allah anasema kuna judadun bidhun wa humrun, jabali kuna nyekundu, ya kijani, nyeusi. Angalia balagha ya Qur'an, utaona jabali hizi, hii Kilimanjaro unaiona ukubwa wake, utaiona siku hiyo inangolewa, inaning'inia juu angani, na kisha itapondwa na kuwa ni vumbi au mchanga mfano wa mazigazi. Naam.
إن جهنم كانت مرصادا.
Hakika Jahannam siku ya mwisho, hakika Jahannam ni yenye kuwasubiri. Jahannam yataraqabuhum wa inna jahannama lamaw'iduhum inna jahannama kanat lahum bimathabat almanzil walmarji' walmaab. Moto Jahannam yenye kuwasubiri. Na hii moto wa Jahannam huu, na watu wengi hawafahamu hii, na nitawauliza hapa baada ya kuwatajia hili. Moto wa Jahannam au kwenye moto kuna adhabu aina mbili, kuna adhabu ya aina tofauti, jamii alwan aladhab, lakini kuna adhabu ya moto ya kuunguza na kuna adhabu ya baridi. Wangapi mmewahi kusikia kwamba motoni kuna adhabu ya baridi kali? Hamjawahi kusikia? Na hii inaitwa zamharir. Zamharir, zamharir hii ni baridi kali. Wataadhibiwa kwa moto mkali sana na wataadhibiwa kwa baridi kali sana. Na hii kwenye hadithi, kwenye Sahih Muslim na kwenye Sunan Abi Dawud pamoja na Jami'u Tirmidhi, hadithi imekuja kwamba moto itashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taakalat ba'd al-ba'd, moto utashtaki kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi, yani moto imejila yenyewe kwa yenyewe. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya joto kali, kwa sababu ya ukali ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa idhni moto kupumua mara mbili kwa mwaka, kupumua mara mbili kwa mwaka kwenye kipindi cha baridi, fi wakti shitai wa fi wakti saif, na kupumua kipindi cha nini? Cha joto. Ndio maana unakuta jua linakuwa kali mno. Sasa hivi nafika mpaka 40 na ngapi, 30 na ngapi sijui. Kipindi cha Januari Dar es Salaam hapa unaweza ukaoga mara 15. Na nani alisema kama kwenye hadithi Mtume alisema idha ishtadda al-har faabridu, jua joto likiwa kali sana mfanye nini? Baridisheni. Kubaridisha kinachokusudiwa kwenye sala, salatu dhuhur unaiakhirisha kukaribia na salatu al-asr, na hii ndio maana ya nini? Mubaridishe. Na Mtume akasema fa innal harra min fayhi jahannam, hakika joto kali, hiyo unaiona joto kali ni miongoni mwa fawaran, kupumua na pia kushtad kwa moto wa jahannam. Yani hii joto unaiona ni ile mfumo wa nini? Wa jahannam kupumua. Na ndio maana nimekutajia hadithi pia kwenye baridi, baridi inakuwa kali, ni jahannam inafanya nini? Inapumua. Na niliwahi kueleza hapa kwamba pepo iko juu na moto iko chini yetu.
Moto iko chini yetu. Sawa? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Naam.
للطاغين مآبا.
Hii moto hii kwa wale taghin waliochupa mipaka, at-tugha alladhina taghaw watajawazu al-hadd, hawa waliochupa mipaka siku ya mwisho ndio itakuwa maaba, makazi yao, marejeo, hawatotoka. Na wataomba kwa Mwenyezi Mungu awatoe, Mwenyezi Mungu hatawatoa. Kisha watamwomba Malik ambaye ni mlinzi wa Jahannam, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun, kisema mtakaa humo. Kisha watawaambia waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannam. Na kama wanavyosema wanazuoni, watu motoni watakuwa na dua nne, ombi nne, watawaomba watu sampuli nne. Kwanza watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawaambia qala khsa'u fiha wala tukallimun, kaeni kimya na wala msinisemeshe. Watamuomba Malik ambaye ni mlinzi wa Jahannam, naye atawaambia humo mnajisumbua tu, mtakaa makithun, laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, tulikuleteeni haki lakini wengi mnachukia haki. Ya tatu watawaambia malaika wa motoni, waqala alladhina fi an-nari likhazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawma min al'adhab. Baada ya kuomba watolewe, imeshindikana, wataomba lau siku moja tupumzike, siku hii moja, yawma min al'adhab. Wale watawaambia qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala qalu fad'u wama du'a'u alkafirina illa fi dhalal. Watasema malaika wale motoni, je, ukumbusha Mwenyezi Mungu haikuwafikia? Mtume wahi haikuwafikia? Wakasema naam, ilitufikia. Wale watamwambia ud'u, endeleeni kuomba, hakika maombi yenu ni potefu, hamtojibiwa. Ya mwisho, baada ya kukata tamaa na zote hizi kutoka au kupumzishwa na adhabu, wataomba, watawaambia watu wa peponi, waqala alladhina fi an-nari waqala wanada ashabu an-nari ashab al-janna an afidhu alayna min al-ma'i au mimma razaqakum Allah qalu inna Allaha harramahum ala al-kafirin. Watawaambia enyi watu wa peponi, afidhu, tupatieni angalau maji au chochote ambacho Allah amewaruzuku. Qalu inna Allaha harramahum ala al-kafirin, hii ni haram kwa wale mkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Na chakula chao wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, wana kiu, wanakimbilia maji hii hapa mbele yao. Kila ukikimbilia ile maji wakanywa, maji ni makali mno, hamiman, iliyochemshwa mno. Wanapokunywa na kuparamia yale maji, yanakwenda kukata maini yao, astaghfirullah, inakata am'ahum, utumbo wao. Yale maji kwa ukali wake unakata nini? Utumbo. Na hii inaonyesha kwamba tutaingia peponi kwa ngozi hii, mwili huu, vidole hivi, kama hivi unavyoniona hivi. Hii ni ndoto naona mbele yako. Siku ya mwisho itakuwa hivyo hivyo. Wanashuka malaika kutoka mbinguni hivi hivi kama unavyoniona mimi. Ni haki. Utaingia peponi hivi hivi. Watavalishwa harir, watavalishwa kama Surat al-Insan inavyotaja wasfa watu wa peponi wanavyoingia peponi na hali yao. Watanyweshwa, wataona majumba yao na wao wamekaa kwenye vitanda vyao. Zote hizi kama hivi unavyoniona hivi, itakuwa hivi hivi. Na watu wa motoni wataadhibiwa hivi hivi kwa ngozi yao wanaisikia, na kila ngozi inavyokwisha ngozi inarudishwa tena. Badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Allahu akbar. Na hii ndio maana Allah amesema utumbo wao umekatika, manake sio roho ndio inaingia peponi, roho pamoja na kinini na kiwiliwili. Na hii kiwiliwili ambayo umeizuia na haramu, ukaizuia na haramu, mwanamke mwenye sifa, uzuri, pesa, umejizuia kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, Ndio Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na huo huo mwili. Na ndiyo hikma. Ikiwa unaadhibiwa au unalipwa kwa mwili mwingine, kuna haja gani ya kujizuia sasa? Kwa hiyo malipo kwa kitendo wewe ulichokifanya. Hivi hivi tunavyoonana. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu peponi. Naam.
لابثين فيها أحقابا.
Watakaa humo, labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele. Hawa watu wa motoni watakaa milele. Lakini aqida ya Ahlus Sunna, watakaoingia motoni ni katika sampuli mbili. Sampuli mbili. Kuna wanaoingia milele hawatotoka humo ndani. Hawa ambao hawakuamini na kuleta kalimatu tauhid, hawa watakaa milele, hawa khalidina fiha abada, hawatotoka. Na kuna wale ambao madhambi yao yamekuwa ni mengi kuliko matendo ya kheri au thawabu, hawa Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa hikma yake. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu atawasamehe na atawaambia baada ya kusoma kitabu chao, si ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tukakusamehe. Mwenyezi Mungu anasema, si nilikustiri duniani, ulifanya moja mbili tatu, lakini nilikustiri duniani, sikukustiri. Mwenyezi Mungu anakuambia nimekusamehe, ingia peponi. Lakini man nuqisha al'adhaba udhib, yule ambaye atafanywa munakasha, majadiliano, Mwenyezi Mungu anakuambia kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, ujue huyu anaadhibiwa. Kama ilivyokuwa kwenye hadithi, Aisha alimsikia Mtume akimwambia, Mtume akiomba na kusema Allahumma au ij'al li au ihsib li hisaban yasira, nijalie miongoni mwa wale watakaohesabiwa tena hesabu nyepesi. Aisha akauliza hesabu nyepesi ni nini? Mtume akamwambia ni kutizama katika amali yako bila kufanya nini? Bila kuadhibiwa. Na Mtume akamwambia Aisha, man nuqisha alhisaba udhib, au man nuqisha udhib kama jaa, atakayefanyiwa majadiliano akaulizwa kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi, huyu mwisho wake ni adhabu. Na wanaopatiwa kitabu wako katika sampuli tatu. Yule anayepewa kwa mkono wa kulia, kuna anayepewa mkono wa kushoto, huyu hali yake ni mbaya, na kuna anayepewa kwa miwarai dhahri, nyuma ya mgongo, huyu ndio hali yake ni mbaya kabisa. Naam, labithina fiha ahqaba, watakaa humo milele. Ama wale waumini ambao watakaa motoni lakini ni Waislamu, wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu, hikma yake atawaadhibu kwa hikma yake na uadilifu wake, kisha watatolewa motoni, wataingizwa peponi. Maana yeyote alileta kalima tauhid, la ilaha illa Allah, akaamini moyoni, huyu makazi yake daima daima wapi? Peponi. Atakaa peponi milele. Lakini kama amefanya makosa, Mwenyezi Mungu atamwadhibu kama tulivyosema, na kabla ya kuingizwa peponi wataingizwa katika mto unaoitwa Nahrul Haya, kwa sababu kama hadithi inavyosema watatolewa hali ya kuwa mwili wao wote umelika, wameoza, wameoza, wamelika, wamenini. Mwenyezi Mungu atawatoa, kisha wataingizwa au watachovywa katika hii mto huu, mto wa haya, watatoka hali ya kuwa ni wazima, na kisha kuambiwa haya, pepo hii hapa mbele yenu, muenjoy. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Naam.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Allah anasema hawa watu wa motoni watakaokaa humo milele hawataonja ndani yake humo motoni, la yadhuquna fiha bardan, hawataonja ubaridi wala sharaba wala kinywaji chochote. Bardan kinachotajwa humu si ile ubaridi wa tanaum wa istimta', astaghfirullah. Bardan inayotajwa humu si ile ambayo nilikwambia ya adhabu, ile baridi kali. Hapa Allah anasema hawataonja baridi ya starehe. Ndio maana Allah akamwambia Nabiullah Ibrahim, moto kwa Nabiullah Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salama, kuwa baridi na pia salama. Hawataonja baridi ya wao kupata neema na kuenjoy, wala sharab, wala hatopata kinywaji, illa hapa inakuja harfu istithna, isipokuwa hamiman wa ghassaqa. Hamiman ni maji ya moto mno, ghassaqa kama ilivyokuja tafsiri Kwamba ni usaa wa watu wa motoni. Ule moto ukiwapiga watu wa motoni inatoka majasho, usaa, zile karaha zile ndiyo kinywaji cha watu wa motoni, waliyadhu billah. Na maji ya moto pia ni kinywaji chao ambayo tumetaja, wakianywa tu utumbo unafanya nini? Unakatika. Lakini baadhi ya wanazuoni au baadhi ya tafsiri wanasema hamima ni maji ya moto, ghasaka ni maji ya baridi mno. Kwa hiyo watanyweshwa maji ya baridi mno ambayo itaumiza maini yao, na hamima na watanyweshwa maji ya moto mno itakata utumbo wao. Na tafsiri zote ni sahihi, sawa, illa hamiman wa ghasaqa. Hapa upande wa nahwu kuna istithna, lakini istithna hii ni munqati, si istithna upande wa nahwu, kwa sababu ili ufanye istithna, mfano nasema huyu nasema kwamba wamekuja watu wote isipokuwa punda. Hii si sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu punda si mtu mpaka umtoe katika sampuli ya watu. Lakini nitasema wamekuja watu wote isipokuwa Muhammad. Hii ni istithna sahihi. Kwa sababu gani? Muhammad ni miongoni mwa nani? Mwa watu. Lakini istithna ya kumtoa kitu ambacho hakipo inaitwa istithna munqati. Na hapa wanazuoni wanasema kwamba ni istithna munqati, lakini usahihi ni istithna sahihi, hutumika katika baadhi ya hali, lakini hii min bab taqrib an-nahw, lakini Qur'an ni fasaha na wala hakuna makosa hapa, ni sahihi juu ya sahihi. Naam.
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Naam. Nimetaja hapa hali ya watu wa motoni, usaa, maji ya moto, si kitu gani, wote mmekunja uso, kuonyesha kwamba an-nafs taafuhu, inachukia. Na ndio maana Allah kukuonesha saa nyingine Qur'ani inakusemesha na wewe hujui, kukuona wewe umeathirika, wewe umeathirika kwamba hii adhabu kali wanapatiwa hawa. Allah anakuambia usishangae, jazaan wifaqa, malipo sawa sawa, kama walivyomkufuru Mwenyezi Mungu aliyewaumba akawaleta duniani ambao hawakuwa kabla, akamruzuku ndani ya tumbo la mama yake, kisha thumma sabila yasara, kwenye tundu ndogo umetoka ukakua mtu mzima, akakuruzuku mali, afya, kupumua. Kila neema katika nafsi yako, roho yako ni neema ya ghali mno, lakini huijui mpaka ikutoke. Leo nenda hospitalini, pumzi zikate, upewe oxygen zile, alafu soma bili ile kwa siku unaletewa bill bei gani ya oxygen, wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anakupa bure. Leo macho haya unaona, lakini subiri siku macho yakuondoke, utajua neema ya Mwenyezi Mungu. Angalia yule ambaye ameruzukiwa watoto wa kiume tupu, anatamani lao angekuwa na binti. Aliyoruzukiwa binti watupu anatamani lao angekuwa na wa kiume. Kuna mwingine hana watoto miaka 50 anatafuta watoto, anatamani hata apate mtoto zezeta. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hii neema ya Mwenyezi Mungu huwezi kujua neema mpaka ikutoke. Mama yako mzazi na baba yako mzazi ni neema, lakini siku akifariki utajua kweli nilikuwa na neema. Kila kitu ni neema kwako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na Allah anasema wala tusaluna yawma idhin anin na'im, kila neema. Allah kwenye sura As-Safat anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika wenye kuulizwa hao. Na wanazuoni wanasema kila anayeulizwa lazima aandae jawabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Naam, labithina fi ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Kwa nini jazaan wifaqa? Kwa nini malipo sawa sawa? Naam.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Kwa sababu gani malipo yamekuwa sawa sawa? Kwa sababu walikuwa la yarjuna, hawaamini kwamba kuna nini? Kuna hesabu. Tena
وكذبوا بآياتنا كذابا.
na wamekadhibisha aya zetu, tena kidhaba, kwa ufanisi na kukadhibisha mno. Naam.
Na Allah anasema matendo yenu yote, kila kitu tumeandika. Kalla inna kitaba al-fujari, Allah akasema kalla inna kitabu marqum, yenye kuandikwa, kitabu marqum kwenye wasfa watu wa kheri na wasfa watu wa motoni. Na siku ya mwisho anasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Tasema kitabu gani hichi? Hakijaacha kikubwa au kidogo, chote kimeandikwa. Na wamekuta yote walioyatenda, hata wao wameyasahau, wameyakuta kwenye kitabu chao siku ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yeyote. Allah anasema hata ile naqira, wala yudhlamuna fatila wala yudhlamuna naqira, hawatodhulumiwa. Naqir ni koko la tende, kuna kama kishimo kidogo juu yake, ile ndio naqir. Hata kama kuna matendo umeyafanya mfano wa ujazo wa ile shimo dogo ile, Mwenyezi Mungu ataileta. Fatila, ile kamba ndogo, baada ya kula tende kuna kamba na kwa juu yake hapa, ile ndogo ile, hata ikiwa amali yako mithili ya ile fatila, Mwenyezi Mungu ataileta. Haachi kikubwa ama kidogo. Sheikh, kama muda wa adhana umefika, ruhusa.